Mungu alisema bado. Ilipofika miaka 41 tayari kanisimamisha walimwengu wanione, lakini bado mtu ananiona kama mimi chizi, mtu ananiona kama mimi sijui kitu gani, mtu anasengine anakuja tu ana comment ujinga. Sometimes vinauma, vinaumiza, lakini unasema kwa sababu nimetaka na nitapambana na nitasimama. Asubutu we. Naitwa Tabu Mtingita, super comedian kutoka Tanzania. Ni msanii bora kabisa, mwenyewe najijua. Wewe kama hujui basi, mimi ni mchekeshaji, mimi ni MC, mimi ni mcheza ngoma, mimi kila character nipo mimi. Karibu katika ulimwengu wa kucheka. Unajua mtu mwingine anafikiri kama Tabu ametoka tu kama chafya. Chafya zinakuja tu from nowhere, wazungu wanasema. Mimi sijaja kama chafya, nimepambana sana sana mpaka sasa hivi nasema hapa na nasimama hapa naongea, nasema ukweli jamani, umri wangu sasa hivi miaka 41, lakini bado mbichi kwa sababu ya kupambana. Unajua ukipambana uzeeki. Ukipambana uzeeki kwa sababu unajua unapitia mazuri, mabaya, magumu, mikiki na nini, lakini unasema bado mimi napambana, huwezi kuzeeka. Kwa hiyo ni mwenyewe tu nimejijua. Unajua kila mtu anajijua kwamba mimi nitakuwa nani. Ni sawa sana wale watu wanasema mimi ndoto zangu mwaka 2022 lazima nijenge. Na kweli mtu ukisimamia ndoto yako inafika. Kwa hiyo hata mimi nilisimamia ndoto yangu nikasema hapana, siwezi kuyumbishwa. Kwa hiyo wimbi lilikuwa lina watu wanataka kulizamisha, mimi nalisimamisha. Kwa hiyo nilikaa mwenyewe nikajitafakari, sasa hivi nifanye kitu gani? Nikasema mbona watu wakija katika sehemu yangu ya kazi nikiongea wanacheka. Hebu ngoja kwanza nijaribu kitu. Kwa hiyo 2018, 2017 nikaanza. Nilianza 2015. Nikaanza mdogo mdogo kipindi cha Ramadhani, nafanya vile mambo ya watu ambao hawana imani ya kufunga na nini, wengine wajifanya nafunga lakini hawafungi. Basi ikanitoa clip moja tu ile ambayo napiga azana, nikanauliza huko jamani, kijiji fulani azana imefanya, maana huko mjini sijasikia, saumu imenishika sana. Kuja kuitoa ile, ndo nimeondoka nayo. Mungu akasema inatosha. Mume wangu anamuona mdogo wa Tanzania, lakini mimi mwenyewe na enjoy na maisha yanaenda. Kwa hiyo kila nikimposti haiwezekani kukosa comment pale ya mimi ya kulia chooni. Nalia chooni, natoka nasema alhamdulillah, lakini bado niko naye na siwezi kumwacha. Usuli sina baba wala mama, wote wamefariki. Na ni watu ambao walikuwa wanapinga hata hichi ninachokifanya. Lakini walikuwa wanapinga hawajui mimi mtoto wao nilikuwa napenda kitu gani. Natamani hata leo Mwenyezi Mungu angeniletea tu wakaona hichi ninachokifanya. Wakala hata japo hata matunda yangu basi. Wakaona kwamba kweli alikuwa anatamani kufanya hiki kitu afike hapa. Lakini waliobaki baba zangu wadogo, ndugu zangu, kaka zangu, hao na shida, walikuwa wanajua kwamba mimi hiki kitu nimekipambania muda mrefu sana. Mume wangu sasa hivi na mwaka naye kama wa sita tunaingia, lakini sijabahatika kupata naye mtoto. Ila mimi mwenyewe nina mtoto ambaye nimemzaa hapo nyuma, nimemzaa na 2000. Sasa hivi ni anasomea sheria mwaka wa pili. Sitaki kumchagulia mtoto nini afanye. Isipokuwa mwenyewe tu anasemaga mama, mimi naona aibu unavyochekesha, naambia wewe soma kaa darasani. Subiri uwe pilot, upokee mabosi nini. Mimi niache mwanangu nipambane. Kwa hiyo watu wanamjua, wanamtumia mamako hivi, mamako hivi. Mimi mama naona aibu bwana. Naona aibu. Mimi kuna muda namuulizaga, wewe kwani mwenzangu kwa mfano nakuona hauko kokote unataka na mimi nataka niwe kama Jokate. Yaani anapenda Jokate vile alivyo mkuu wa wilaya, matendo yake, mambo yake, na mara nyingi huwa anamweka mpaka nani profile zake, na huwa anamuona kwamba WhatsApp nini, anampenda sana Jokate. Na nilimuuliza sema napenda tu ana maisha yake anavyoishi, natamani mimi niwe kama yeye. Miaka ambayo inaenda huko miaka mingi ambayo nataka nifanye na kina Mr Bean, watu wachekeshaji wa Kenya, yule anajiita rais mwenyewe Eric Omondi, nataka nimfikie yule jamani. Ndoto zangu zipo hivyo. Kwa hiyo bado na miaka 5 ndo sanaa yangu sasa ndio imeanza. Yaani kama miaka na miaka 15 ndo inaanza.
Baba mkwe wako, yaani mkeo huyu ndo baba yake. Na mimba nilipata migombani unaponiona.
Inakuja tu kwa sababu zingine hata nikiamka asubuhi namwambia mume wangu njoo ni shoot. Akija kunishoot action, naanza tu. Sijui ninachokipeleka lakini naona nikipost kinaenda.
Kwa hiyo ndio namna yangu ya uchekeshaji. Sijipangi, mimi situmii nguvu.
Asubutu. We, aso kweli bwana hakuna paja la hivi.
Namshukuru Mungu kwamba mambo yangu yanaenda. Yaani hicho kwamba nalea familia, mtoto anasoma, maisha yanaenda. Kiposongo akienda kazini akirudi anakuta manda, mchele nusu nazi sita. Fresh, maisha yanaenda. Nafurahia sana Joti akitoa vitu vyake, Mau. Umeona wapo akina Anko Zumo, Samofi. Tena Samofi mimi ndo shabiki yake kindakindaki. Kwa sababu nimeanza kumwangalia tangia TV za Kichogo mpaka sasa hivi, nikamwambia toka huko, nikamleta kwangu, nikamtoa katika underlog. Aisee, najua siku hizi Kiingereza kidogo.
We.
Yaani uchekeshaji unakuja tu hapo hapo. Naweza nikate nikalitoa neno nikashangaa mimi limetoka wapi. Yaani sijui, yaani kutokana na wewe utakavyokuja kwangu na mimi nitakavyokuletea. Kwa hiyo inakuja tu kwa sababu saa nyingine hata nikiamka asubuhi namwambia mume wangu njoo ni shoot. Akija kunishoot action, naanza tu. Sijui ninachokipeleka lakini naona nikipost kinaenda. Kwa hiyo ndio namna yangu ya uchekeshaji. Sijipangi, mimi situmii nguvu.
Kunitumia message kwamba mtoto wa Jambi, wewe umejuaje?
Mayo.
Hii hapa soma. Wewe shangae.
Nakula vizuri ninachokitaka, naenda sehemu ninayotaka na usafiri wangu alhamdulillah. Mjini gari, nyumba jenga kijijini. Kwa sababu si nyinyi mmeniita nimekuja chap kwa haraka. Nimetumia usafiri, nyumba ningeitisha kichani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mambo yangu yanaenda. Yaani hicho kwamba nalea familia, mtoto anasoma, maisha yanaenda. Kiposongo akienda kazini akirudi anakuta manda, mchele nusu nazi sita. Fresh, maisha yanaenda.
Basi hapo ataanza huyu ndo anafaa bwana yako. Yule chukua watoto.
Asubutu. Kwa hiyo asubutu ni mshangao kwa kwetu, kwa sababu kila mtu kwao ana maneno yake ukiyatumia una nini. Sisi asubutu ile ba kushangaa vile vile. Umeona? We kushangaa. Mambo yametindinganya, yani mambo yameharibika. Umeona vitu kama hivyo? Yaani na misemo yangu mtu akiangalia anaona nini? Tuche, yani tuche ni vitu ambavyo vimesambaa. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana misemo yake. Sio kwamba asubutu kwamba unaingia tu kwenye uchekeshaji, hamna. Asubutu ni ushangaaji tu. Ndio maana yake. Na ndio maana unaona hata nikiposti kitu na lazima nipige ile asubutu. Kitu fulani, kitu fulani fulani hivyo. Kwa kila mimi nakopita saa nyingine mtu hata jina langu aniiti Tabu Mtingita. Nikipita tu asubutu. Na mimi naipiga we. Unajua lafuzi ya Kimakonde ni iko tofauti sana. Kuna mwingine anaongea tu kama ile ya kawaida. Sasa mimi na tabia ya kuchukua na maneno ya mtaani kwa sababu mimi nimekaa sana Uswahilini, kwa nachukua maneno ya mtaani, maneno ya kijijini, nikitembelea maneno ya kijijini. Ukiweka pamoja pale yana taste fulani, yana ladha. Kwa hiyo nilijua hii lazima itaenda. Alafu na mimi siipigi ile athubutu. Mimi naipiga ile asubutu, naongeza na huu mbele. Kwa hiyo ni asubutu ambayo haiko kwenye kamusi wala kwenye jedwali.
Hilo nimelipata.
Haijanipata.
Naupenda, siumwi chochote, yani hapaniumi mgongo wala nyonga wala kitu chochote chochote. Na kiposongo wangu namuita mdogo, tunalala vizuri tukaamka vizuri na mwili wangu. Kwa kama mazoezi ya gym yanafanya kwangu.
Sichoki, sichoki, nitarudi tena.
Wape sanaa.
Kwanza mimi ningekuwa namjua kwanza hata aliyetengeneza simu. Sijui ninge, yani nisingempa chochote, kwa ningeenda kumpigia magoti tu, nikampiga vigelegele kwa sababu ndio amenifanya nijulikane Tabu. Maana bila simu sijui ningekuwepo wapi. Nashukuru sana sana sana. Na watu nataka niwaambie, unajua mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri unafika, unatafuta na watu wa BBC kama mimi leo nakuja kuonekana katika dunia sijui ngapi huko. Yaani nimeenjoy leo ndio maana nimekimbilia. Yaani wataniona watu wengine huko, unaona? Nahamasisha Kiswahili na mimi naongea vizuri, nimetaradadi au sio? Kwa hiyo waitumie vizuri. Mitandao ya kijamii inakupeleka sehemu yote, unapata riziki, unajuana na watu.
Embe dodo imelala mchangani.
Kuna watu wana safari ya kutaka kuja wawe kama Tabu. Wanafikaje? Kwa hiyo lazima watumie kejeli, matusi, dharau, imradi tu uungulike moyo wako. Lakini simama, pambana. Wingu likilazwa we linyanyue, maisha yanaenda.